Tumefika salama jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba. Ni kiporo ambacho kimesababishwa na madhira ambayo tulikuwa tumekwisha pata. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumerecover, we are here now, na kikubwa ni mchezo huo dhidi ya Simba. Ni mchezo muhimu kwetu, sio mgumu, lakini ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu yapo malengo ambayo tunayahitaji msimu huu na malengo hayo hayawezi kutimia bila kushinda mchezo wa Ijumaa dhidi ya Simba Sports Club. Tunawaheshimu Simba na huo ni utamaduni wetu, sio kwa Simba tu, tunawaheshimu opponents wetu wote, yani mpinzani yote ambayo tunakutana naye. Hata tukikutana na timu inayoshiriki ngazi ya kata, sisi huwa tunamheshimu mpinzani, lakini hatuna timu ambayo tunaihofia au kuiogopa. Ingekuwa tunaogopa timu fulani, basi tusingesafiri kuja Dar es Salaam kuja kucheza nao. Yani maana ya kufika sisi kuwa hapa tena mapema, maana yake ni uhakika wa mchezo huo. Kwa hiyo hatuwaogopi Simba, hatuiogopi timu yoyote, as long as tunashiriki ligi moja. Ingekuwa wanashiriki labda La Liga au EPL au Serie A huko, tungesema basi tunaogopa, lakini kwa sababu tunashiriki nao ligi moja ya NBC, basi ni timu ya kawaida kama sisi, 11 11 dakika 90, wao wachezi 120, sisi tukacheza 18. Hapana, wote ni dakika 90. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki wetu kwamba ni mchezo muhimu, tunazihitaji alama tatu kuliko hata wao wanavyozihitaji. Watu wamekuwa wakisema kwamba sisi target yetu ni kupambana kuto kushuka daraja, wao target yao ni ubingwa. Hakuna timu inapata ubingwa bila kuto kupambana kushuka daraja. Yaani unakuwaje bingwa bila kuto kushuka daraja? Kwa hiyo hata wao pia target yao mama ni kutoshuka daraja ili wapate ubingwa. Sisi pia target yetu ni kutoshuka daraja, ila mwisho wa siku tukashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo miongoni mwa timu ambayo tunaitarajia itupe point kwa ajili ya kutusogeza kwenye eneo hilo ni pamoja na mechi hii ya Simba. Of course ni mechi ngumu, wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri wenye uzoefu. Sisi pia tuna wachezaji wazuri, tena wachezaji wazuri wenye uzoefu kuliko hata wachezaji wengi ambao wao wanao. Sisi tuna wachezaji ambao wameshiriki kwenye ligi kuu muda mrefu kuliko wao. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huo tukiwa na nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya mchezo, lakini hatuna hofu hata kidogo, kwa sababu ni timu ambayo tumeshakutana nayo mara kadhaa. Mzunguko uliopita tuliruka nao vizuri tu pale Jamhuri, wakapata penati ambayo iliwapatia alama tatu. Tunaamini mchezo huu utakuwa ni mchezo mzuri, umeandaliwa vizuri, hakutakuwa na mambo mengine ambayo hayatakuwa sawa. Tunaamini sheria 17 za soka zitazingatiwa. Tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huo, tumejiandaa vizuri na tunakwenda kupata matokeo.